Uma njeki umite pa Nanyuki eja yakitie mataa.
Eneo la Subuiga, mita 200 kutoka barabara kuu ya Nanyuki kuelekea Isiolo. Katika eneo hili, mama, mwanawe na kijana wa umri wa makamo walikata roho wakiwa nyumbani kwao. Lori hili lililokuwa likisafirisha mbolea kutoka Mombasa lilipoteza mwelekeo na kugonga nyumba sita zilizokuwa mahala hapa.
Tumeconfirm wamefariki kutokea kufuatia hii ajali ni watu wanne. Mama na mtoto yake na kijana mwingine alikuwa ako kwa nyumba, alipatikana akiwa ako kwa nyumba, na driver yule alikuwa anaendesha hii gari. So 4 deaths are confirmed.
Lori hilo lililoshika moto baada ya kugonga nyumba hizo inadaiwa lilikuwa likiendeshwa kwa mwendo wa kasi. Mbunge wa Buuri Rindikiri Mugambi aliwarai madereva wa trela kuhakikisha kuwa trela zina vidhibiti mwendo na kuzingatia sheria za barabara.
Kulingana na sheria ya NTSA, kila gari ambalo linabeba abiria kwa muda mrefu kwa njia ndefu lazima iwe na madriver wawili. Sasa ukiangalia hili gari limetoka all the way from Mombasa, limebeba fertilizer, driver ni mmoja.
Miili ya wenda zao ilipelekwa katika hifadhi ya maiti ya hospitali ya Isiolo huku familia zingine tano zikibaki bila makao. Laura Otieno, Nipashe Wikendi.